Kuna mwingine aliniambia sijui, lakini yeye hii ilitoka kwa mtu ambaye ana asili fulani ya Kiarabu, akaniambia unajua sisi Kiarabu mwanamke msichana akishabalee ina maana anakuwa ameshavuka ile miaka ya kwenye utoto, yani anaingia kwenye miaka 18 kuendelea.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo punde tu akishaanza kuingia kwenye ile miaka wanahakikisha wanamuozesha na kupata watoto.
Mm.
Anasema pia hiyo kwa upande wao inawasaidia masuala ya matatizo ya uzazi, kwamba unapokaa sana bila kuwa na mpenzi wako ama kuwa kwenye ndoa au kupata mtoto kwa mwanamke inaleta challenge baadaye, hasa kwa sasa hivi ya maisha.
Mm. Mm. Haswa kwa mwanamke.
Sasa hivi watu wanahangaika sana kupata watoto. Kwa hiyo anasema ile inasaidia kwamba hata baadaye hawezi kuja kuhangaika swala la uzazi, kwamba tayari ameshapata watoto wake wawili watatu mapema, anatulia akiwa bado mchanga mdogo na anakuwa na muda wa kulea.
Mm. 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 Mm.
Sasa pale unapoingia kwenye mambo ya kidunia, umemaliza sasa, una kazi yako, starehe zimekukolea, unajikuta huko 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 mara mpaka muda umepita, ndio zinakuja sasa pressure.
Lakini sasa unajua hakuna mtiririko maalum wa maisha, eh? Yaani hakuna kwamba eti oh, umalize si form 4 uende form 6 umalize chuo ndio uolewe. Kuna watu wanaloa form 4, kuna watu wanaloa form 6, kuna mtu analoa chuo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, yani hakuna mtiririko maalum.
Form 4 si mtu anafungwa.
Form 4 miaka 19, mwingine kamaliza form 4 pengine na miaka 17, kaka sio lazima aende 5 na 6. Kuna mwingine kamaliza form 4 asomi, unaona, pengine anaanza kufanya kazi, unaenda kwa anakuwa sio mwanafunzi tena. Mwingine akimaliza tu form 6 sio lazima aende chuo. Hakuna mtiririko maalum kwamba lazima umalize chuo ndio uolewe. Hakuna mtiririko, ila jamii imeweka vitu vya lazima kwamba ukifika miaka 25 lazima uwe umeolewa. Sio lazima mtu awe ameolewa. Unaona? Au ukishamaliza chuo lazima uolewe. Sio lazima mtu awe ameolewa. Inategemea kama atakuwa amepata mchumba sawa, ataolewa, lakini sio kitu cha lazima kwa sababu hakuna mtiririko maalum. Na tukija kwenye masuala ya mila na desturi kwamba miaka ya zamani ni kweli binti alikuwa akivunja ungo tu, hapo hapo anatafutiwa mchumba anaolewa. Hata kijana akibalee anatafutiwa mchumba anaoa, lakini kwa sababu walikuwa hawana mwendelezo mrefu wa masuala ya shule, unaona eh? Sasa hivi huwezi kumpeleka mtu pengine ameweza form 4 ana miaka 17, akavunja ungo pengine ana miaka 14, ndio kwanza labda yuko form 2 form 3, utamwachisha shule akaolewe? Huwezi. Kijana kabalee pengine ana miaka 14 15, yuko form 2 au yuko pengine form 1, utabasi nakuletea mke hapa nyumbani sasa uanze kukaa na mwanamke, uanze kuwa na maisha shule sasa basi. Kwa maisha sasa hivi huwezi. Ilikuwa ni miaka ya zamani. Sasa hivi watu wana uhuru wa kutafuta wapenzi wao wenyewe. Yaani sio japokuwa wapo, yeah, japokuwa wapo ambao wanaweza wakafanywa connection, nakubali wapo, lakini ni mmoja mmoja, huwezi kulinganisha na miaka ya zamani.
Soulmates. Ya zamani.
Kwa sababu pia miaka ya zamani watu walikuwa wanaingia kwenye ndoa wakiwa kwenye umri mdogo. Yaani mwanaume hajawahi kufanya mapenzi kabisa, hamjui mwanamke, na mwanamke naye pia hamjui kabisa mwanaume. Tofauti na sasa hivi mtu ameshakuwa na wanaume zaidi ya 200, mume anayekuja na 201 utamwambia nini? Mwanamume ameshakuwa na wanawake zaidi ya 300 huko, anayekuja kuoa mke ni wa 301. Hana, yani wewe huna jipya kwake kwa sababu ameshakuwa sana na watu huko.
Yaani hata ile thamani ya yule ambaye yuko naye anaichukulia kawaida.
Unaona? Ameshakuwa na watu sana huko. Yeah. Kwa masuala ya ndoa haswa kwa wanawake, yani angaliwe pande zote mbili, asiangaliwe kwa wanawake tu kwamba haiwezekani, kwa nini hajaolewa, afu isiwe kashfa. Yaani isiwe kashfa kwa mwanamke kwamba ndio hajaolewa, basi tu hajaolewa au labda hajazaa, iwe sawa tu hajazaa, kwa sababu wanaokushauri uzae kabla hujaolewa kesho ni wao watakao kusema. Unaona, amezaa mtoto wa kike mama, yaani ni kama mama yake. Naye huyu akiwa miaka huyu naye atakuja kuzaa tu huyo naye. Mamake aolewe, mamake aliolewa, inabakia kuwa kashfa. Chochote ambacho mtu wako anafanya ni kama mama yake tu, mamake mwenyewe kuolewa, sio nini. Japokuwa tu ndo alikushauri kwamba si bora uzae, si bora ufanye hivi. Unless unaamua kuzaa, zaa tu, iwe ni hitaji la moyo wako.
Yeah.
Sio pressure kutoka kwa mtu mwingine. Unaamua kuolewa, olewa, ni hitaji la moyo wako. Lakini sio pressure kutoka kwa mtu mwingine, au labda ukaanza kumlazimisha sasa mwanaume, yani unajitoa muhanga, yani unakubali kubeba mzigo ili tu wewe uonekane umeolewa kama alivyoolewa fulani, au pengine umfurahishe mtu fulani kwa sababu ulivyokuwa hujaolewa alikuwa anakusema sema sana, sasa ndio utakuwa mtu wa kwanza kupewa kadi, yule ndio nitakuwa mtu wa kwanza kumpa kadi kwa sababu alinisema sema sana.
Mwingine
Wakati mwingine hata hizi nyimbo ambazo zinachaguliwa kwenye maharusi sio za kuingilia, huwaga zinakuwa zina maana kwa maharusi. Yaani mtu achagui tu, ana watu wake ambao anawapa message kupitia ule mwimbo. Lakini sasa maisha ya ndoa huwezi kuishi kwa kumkomoa mtu.
mtu
Mwisho wa siku ule mzigo wa ndoa unaobeba ni wewe, sio wale watu waliokuchangia pale, sio watu ambao wamekuja kwenye sherehe yako. Kwa hiyo pressure ziwepo, sawa, ni kitu kizuri kwa mwanamke kuolewa, kukaa kwenye ndoa, kupata watoto kwenye familia.
Hii itapunguza hata kuwa na watoto wengi wa mitaani, kuwa na watoto yatima wakati wazazi wao wapo.
Yes. Yes.
Unaona, kwa watu ambao wanakaa kwenye jumuiya, kwa sababu mtu anazaliwa anamkuta bibi, anamkuta babu, mjomba, shangazi, naye anakuja kuzaa hapo hapo nyumbani ambapo mamake naye pia alizaa, au pengine anazaa nyumbani ambapo babake pia alizaa. Akirudi shule hamkuti baba wala hamkuti mama, anakuta mjomba, shangazi, wajomba, si mko wengi nyumbani. Unaona, kwa anakuwa mtoto ambaye mwisho wa siku hana role model. Kwamba unataka kuwa kama nani? Hawezi kusema baba kwa sababu haoni nafasi ya baba kwake. Kwanza baba hamuonagi. Pia hawezi kusema mama kwa sababu haoni nafasi ya mama kwake. Mwingine akishamwacha mtoto kwa mamake, akiondoka arudi. Yaani hamuoni mama mpaka mwaka kwa mwaka, ajuagi mama anaendaga wapi, si mama anasafiri huko anafanya biashara.
Hiyo
Mwingine mama sio kanaacha kwa mama mdogo, kanaacha kwa shangazi, yote kwa sababu yani sina ndoa lakini at least na mtoto wangu.
nadhani hiyo ni topic pia tuiweke Da Vivian, tuje tuizungumzie kwamba outcome ya kuforce au kufosiwa kuingia kwenye ndoa, matokeo yake ya baadaye, kwamba ile zaa tu hata katoto kako kamoja.
Unaona? Yeah. Yeah, eti sina ndoa lakini at least na mtoto wangu. Yeah, inakuwa ni mbaya.
Hiyo ni topic nataka tuje tuiweke pia, tuje tuizungumzie kwamba madhara, usiegemee tu kwamba unaambiwa zaa mtoto wako mmoja, ni mtoto wako tu, hata mmoja, hata katoto kako kamoja, ndio lugha inayotumika sana sasa hivi.
Sawa sawa. Yeah. Au mwingine akikaa na mtu kwenye mahusiano, akiona hawafungi ndoa, anaachana naye. Cha ajabu anakuja kuanzisha mahusiano mapya ambayo nao pia hawafungi ndoa, anazaa.
Sawa.
Unaona sasa anajikuta mwisho wa siku unaweza kuwa na watoto hata wanne au watano ambao ni wa kila mtu na baba yake. Yaani kote wewe unaondoka hakuna msaada.
Na mbaya zaidi, msaada upati.
Hakuna msaada kabisa. Wale wanaume hawasaidii chochote. Na hata wewe mwenyewe pia unaanza kusumbua ndugu, labda mama wajomba sasa, usumbue mashangazi, usumbue mama wadogo akusaidie kulea, mama wakubwa akusaidie kulea.
Subirie kina Vivian hapa,
Wakikuuliza kuhusu kwani baba watoto, unakasirika. Kwa nini kaniuliza? Yeye mwenyewe kwanza mtoto hana. Si yani wanakuuliza tu, sawa. Baba zao watoto ambao wataona nafsi wapo. Tena saa ingine utakuta vijana kabisa wenye nguvu na wenye kazi nzuri, wenye pesa, lakini hawajali watoto.
kwa sababu hakutaka
Yani wewe mwenyewe ndio uliamua kuzaa kwa interest zako. Yani tena unajipanga, unaenda hadi kuuliza madaktari kabisa kwamba nataka nipate mimba na mtu fulani. Nataka mtoto wa aina. Siku hizi watu mpaka watoto nataka mtoto wa aina fulani. Daktari anakwambia nenda siku fulani, siku fulani, muda fulani. Kwa hiyo unagharamia zile siku, kama ni hoteli unachukua, mnakuwa na mazingira mazuri, unampanga vizuri na wanaume kuwapanga ni rahisi. Unajua kumpanga mwanaume kwenye issue ya kufanya mapenzi, yani mwanaume ataacha shughuli zote, kitu cha bure. Kitu cha bure. Mwanaume akatai. Kwa hiyo ataona ni leo ndo nikamkomeshe. Kumbe yeye ajui mwenzake kishapanga mimi leo lazima nifanyeje? Mimba ipatikane.
mimba.
Unaona? Na kweli inatokea mimba zinapatikana. Kwa sababu
Kwa hiyo anakuwa ashaionyesha jamii kwamba na mimi nina mimba au na mimi nina mtoto,
na mimba. Kama hivi sasa unaona mtu tumbo kubwa linawekwa ovyo tu kwenye mitandao.
ambayo zamani ilikuwaga hairuhusiwi.
Unamwona tu mtu kishajifungua sasa mtu ana tumbo kubwa linawekwa tu ovyo kwenye mitandao humo, lingine lina mistari mikubwa meusi. Kila mtu na mimba yake, mwingine kitovu kimetokeza, mwingine kitovu kimeingia ndani. Yaani zinakosa ni fashion za mimba tofauti tofauti zinaonekana hapo.
Yaani hata mavazi yanayovaliwa yanakuwa sio.
Lakini ukitaka kufuatilia sana ndani, hizo zote ni stress. Sasa ili mtu kujifariji, yani kwamba sijaolewa, lakini yani anajifariji, hizo zote ni stress ukitaka kufuatilia. Mtu ambaye yuko kwenye ndoa, ambaye ameolewa msichana, hata kama ni msichana mdogo amefundwa, afanye vile, fuatilia utagundua. Anakaa mimi nina wakwe na baba wakwe, nikituma picha kama hii mama kwangu mimi atanielewaje?
Yes. Kweli, kweli.
Unanielewa? Na wifi zangu hivi nikituma picha kama hii mimi hivi kwanza nitaonekana mimi ni binti wa aina gani? Sasa sisi ambao tunaamua kufanya show off na kuonyesha kwamba sijaolewa lakini na watoto ndio hivyo.
Yanakuja kukukuta ya kukukuta.
Yeah.
The XO.